Mtu huyu alikutwa ana bastola aina ya Chinese pistol. Hii ni bastola aina ya Chinese pistol, na hizi bastola zinatumiwa na majeshi yetu, na mpaka sasa hivi hii bastola tunaifanyia uchunguzi kuweza kubaini ni bastola ya sehemu gani katika idara ipi ya ulinzi hapa nchini kwetu Tanzania. Kitu kingine alichokutwa nacho ambacho ni silaha ni kifaa hiki hapa. Kifaa hiki hapa ni kifaa ambacho kinatumiwa na wenzetu wa nchi za nje, hata sisi kwetu vipo, lakini tunavitumia kwenye hatari zaidi, aidha katika kujiokoa ama katika kumfanya mtu mwingine akose nguvu. Kifaa hiki kazi yake ni hii. Naona mmekiona kinavyofanya hivi. Hiki ni kifaa ambacho ukimwelekezea mtu kinaweza kumfanya akaparalyze na ukamfanyia chochote kile, lakini huyu alikuwa nacho hiki na anacho hiki. Kitu kingine alichokutwa nacho ni hii nondo fupi imechongwa namna hii. Hii inaweza ikavunja mlango ama dirisha. Hii hapa marehemu ndo alikutwa nayo. Na kingine alichokutwa nacho marehemu ni hii bisibisi kubwa. Hii bisibisi inatumiwa na mafundi wa magari, lakini yeye ni bisibisi kubwa, iko tofauti kidogo. Na bahati nzuri alikuwa na kadi ya benki ambayo ilitusaidia sisi katika kutrace na kuweza kujua hii kadi mwenye akaunti ni nani, na ilijulikana. Na gesti moja ya kulala wageni inaitwa Shamba Gesti. Shamba Gesti amekutwa mtoto ambaye ana umri mdogo zaidi na ametelekezwa na mwanamke ambaye ni mama yake, na huyu mtoto mwanamke ameacha ujumbe na amesema yeye anaenda eneo la Mwanza, na huyu msaidizi wa gesti amemwachia huyo mtoto, na pindi mambo yatakapokuwa mazuri huko alikoenda Mwanza atamtumia hela. Hebu fikiria matukio kama haya. Mtoto wa aina hiyo wa miezi 5 anaachwa nyumba ya kulala wageni. Sasa huo ni ukatili. Mtoto huyu tumemhifadhi na tumeshirikiana na idara ya ustawi wa jamii. Mtoto huyu sasa hivi atakuwa katika matunzo ya hospitali chini ya uangalizi wa idara ya ustawi wa jamii na madaktari katika hospitali zetu hapa. Mwanamama mmoja alikuwa yuko shambani katika hali sio ya kawaida, aliweza kuvamiwa na mwanaume ambaye inasemekana alikuwa na uhusiano naye, na huyu mwanaume alimshambulia yule mama mpaka ikapelekea mama huyu akafariki. Kwa hiyo hiyo ni mauaji nyingine hiyo. Mama kauawa na mtu ambaye anafahamiana naye, na baada ya kumuua, kilichofanyika alimfunika funika na majani na akachukua simu ya huyu mama. Mama huyu alikuwa shambani anapanda maharage, na akenda akawapigia ndugu zake simu, nendeni mkamuone mama yenu sehemu fulani shambani, na akiwa amefunikwa na majani. Na kweli walipofika wakamuona huyo. Lakini cha ajabu ni kwamba watuhumiwa wengi wa mkoa huu huwa wakimbii, huwa wanakuwa karibu tu. Hawa wote, matukio yote ya ajabu ajabu, watuhumiwa wanakamatwa na wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Na tukio hili linamhusisha mtoto mdogo anajulikana kama Evelyn Tulizo Ndunguru, ana umri wa mwaka 1. Mtoto huyu akiwa nyumbani kwao aliweza kwenda kwenye ndoo ya maji na akaitizama ile ndoo ya maji, na alipoona kivuli chake yule mtoto aliweza kutumbukia kwenye ile ndoo, na matokeo yake huyu mtoto alipoteza maisha. Na hili ni swala ambalo kwa kweli kwa wananjombe ningependa kuliongelea, swala la kuangalia watoto. Wazazi wamekuwa na shughuli nyingi sana za kujishughulisha wao na kuacha kuwa makini katika kuangalia watoto. Mtoto wa mwaka 1 kufariki kwenye ndoo ya maji, tunaweza tukasema inaambatana na uzembe, kwa sababu mtoto wa mwaka 1 anapenda kuwa chini ya usalama na kuangaliwa, na mtoto wa mwaka 1 anatakiwa uwe unamwangalia muda wote. Kwa hiyo ningetoa wito kwa wananjombe tusijishughulishe sana kwenye shughuli zingine tukasahau malezi ya watoto. Na hili la malezi ya watoto limekuwa ni chanzo la tatizo hapa Njombe, kwa sababu hivi majuzi kuna watoto wa familia moja ya mtu mmoja anajulikana kama Tweve. Hawa watoto waliweza kupotea na ikakaa siku kama 7 na tukawapata sehemu ambayo nyumba ambayo haijamalizika, ni nyumba ambayo ni pagala.